Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu kemkem pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri wakati wowote. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu na taarifa zetu ili uweze kuzipata, ndio maana tunakusisitiza kwamba unatakiwa ubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Basi kuanzia hapo na siku zinazokuja unakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu kwa kuweza kuwa zinakufikia, kwa sababu ukibonyeza hilo neno jekundu na kubonyeza alama ya kengele utakuwa unapata notification ambayo itakutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia kwenye simu yako. Basi bila shaka unaweza kutizama popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kutochia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga wapo pale pre-season Afrika ya Kusini, mambo yakiendelea na vyuma vipya vimeweza kusogezwa ndani ya kikosi hicho, na kuna mengine ambayo pengine yanafanyiwa kazi ili kuweza kupatikana mwafaka kwa kile kinachoonekana kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya wachezaji ambao inadaiwa kwamba pengine kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa pale unazungumzia Agasti 15 ya mwezi ya mwaka huu ambao utakuwa ni mwezi wa 8, ambapo ndio dirisha la usajili litakapoweza kufungwa. Kuna nyota ambao pengine wanaweza wakaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kabla tu ya dirisha kufungwa, maana kwa moto ambao wameweza kuuwasha bado kuna timu zinaendelea kuwamendea, ijapokuwa ya kwamba klabu ya Yanga imeweza kuwaongeza mikataba kwenye timu yao kwa kuenda kusalia, lakini kuna watu wamezidi kupandilia dau juu ya kuweza kuwataka nyota hao ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini kabla tujajua ni nyota gani ambao wanaondoka na kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na ofa ambazo zimewekwa mezani, leo klabu ya Yanga imeweza kutangaza kauli mbiu rasmi kabisa kuelekea kwenye wiki ya wananchi 2024, kwenye ile wanasema wenyewe Yanga Day, ambapo klabu ya Yanga imeweza kutangaza msemo kwamba utakuwa ni nyie amuogopi, yani ndio kauli mbiu ambao wao wameitoa kwenda nayo ili kuweza kujua ni nani ambao watakwenda kuogopa hiyo kauli, unaona bana. Lakini klabu ya Yanga bado hawajamaliza. Klabu ya Yanga imepanga kuwatambulisha wachezaji wake wapya ambao hawajatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8 2024. Huenda utaziona sura mpya mazoezini bila kutambulishwa rasmi. Dirisha la usajili linafungwa tarehe 15 kama nilivyokuambia. Yanga wamepanga kuongeza beki wakati ambaye anakuja kuongeza nguvu katika eneo lao la katikati, kwa sababu unafahamu ya kwamba kuna watu ambao waliweza kuondoka kama kina Gift Fred katika eneo la ulinzi pale, wakaweza kumwongeza mshambuliaji ambaye ni Jean Bareke. Hivyo basi kutokana na kuwepo na pengo hilo, mwalimu akaona kwamba ipatikane mtu mmoja wa kuweza kukaa pale eneo la katikati katika mabeki. Basi mabeki wazawa ndo akaweza kupendekeza kocha hapa nazungumzia Gamondi ili aweze kupatikana. Lakini kuelekea kilele cha wananchi, tayari Yanga walishaanza maandalizi ya ndani na nje ya uwanja ili kufanikisha na kuhakikisha kuwa tukio hilo linafana, na miongoni mwa maandalizi yaliyofanyika ni pamoja na kumtafuta mpinzani watakayekutana naye na kunako kilele cha sherehe hizo. Taarifa za awali, Yanga walituma barua ya mwaliko kwa Wydad Athletic ya Morocco na maliziano yalikuwa ni vizuri, ila mbeleni Wydad wakapata ratiba nyingine za maandalizi yao ya msimu mpya, hivyo wakaiweka Pembeni ratiba ya mechi dhidi ya Yanga kunako Mwananchi Day. Yanga walikuwa na machaguo ya timu zingine tayari endapo Wydad wasingeridhia, na miongoni mwa machaguo yao ni kutokea Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kaskazini na Kusini mwa Afrika. Kwa sasa hali iko hivi, Wydad baada ya kumpata kocha mpya Rulani Mokwena na kuanza kazi kupitia mafaili, ndipo ikaonekana kuna mechi ambayo kwa timu zote mbili inaweza kuongezea kitu kikubwa kiufundi. Hivyo kwa sasa tayari Wydad wamefufua matamanio ya kutaka kucheza tena na Yanga kunako kilele cha siku ya wananchi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo bado haijaweza kuthibitishwa kwamba ni kweli au bado wanaendelea kutafakari kucheza na klabu ya Yanga ambao ni Wydad hao. Lakini kwa upande mwingine, taarifa ambayo imeweza kuwa ikizungumzwa sana juu ya hapa nazungumzia Max Nzengeli juu ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba taarifa kutoka katika vyanzo vya kuaminika kabisa kutoka kule Afrika ya Kusini zimethibitisha kuwa uongozi wa klabu ya Kaizer Chiefs umeanza mpango wa kumfuatilia kwa ukaribu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans raia wa Kongo Maxi Mpia Nzengeli. Uongozi wa juu wa klabu hiyo umeridhishwa na kiwango chake na uamini na kuweka matumaini juu kwamba ni mtu sahihi katika kikosi chao. Tunafahamu Max bado ana kandarasi ya Young Africans na tayari walikishaanza mazungumzo ya kuongeza mkataba, lakini Kaizer Chiefs wanataka kuweza kumchukua mchezaji huyu. Kumbuka kwamba Kaizer Chiefs inanolewa na aliwahi kuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga, kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa ametoa ndani ya kikosi hicho, na inaelezwa kwamba pengine labda ndio pendekezo ambao ameweza kulitoa kumpata Max Mpia Nzengeli, lakini pia labda kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha katika mechi ya kirafiki dhidi ya Augsburg hapo Afrika ya Kusini, ambapo walipoweza kucheza mashindano ya Mpumalanga Cup ambapo aliweza kuonesha kiwango kizuri, labda Kaizer Chiefs waliweza kumtizama hapo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Yanga waiwekea ngumu Wydad kumpata Aziz Ki. Unaona bana, mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kumuongeza mkataba Stephane Aziz Ki, mkataba wa miaka miwili wa kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha mabingwa hao mara 30 ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga inaelezwa kwamba bado wanapata wakati mgumu juu ya kupokea email za timu tofauti tofauti wa kuweza kumhitaji. Hapa nazungumzia Aziz Ki. Kwa mujibu wa jarida la iDiski Times kutoka Afrika ya Kusini, wanathibitisha kuwa klabu ya Yanga kutoka Tanzania wamekataa ofa ya dola 300,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 804,500,000, shilingi bilioni 1.3 kutoka Wydad Athletic kwa ajili ya Stephane Aziz Ki. Yanga wanataka dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.7 ili waweze kumwachia Aziz Ki. Kwa mtu ambaye anamhitaji ataweza kutoa atoe pesa hiyo ambayo Yanga wameweza kuweka dau kwamba wanamhitaji. Kama mtu anamhitaji Aziz Ki basi anaweza kufanya hivyo. Lakini story nyingine ni kuhusiana na Kibu Denis na Simba. Huko mambo yamezidi kuwa ni moto. Mchezaji ameweza kuongeza kandarasi ya miaka miwili ndani ya kikosi cha Simba. Na ukumbuka kwamba hapa nazungumzia Kibu Denis alikuwa akiweza kutakwa na klabu ya Yanga. Kibu kachukua hela ya Simba ambayo ni shilingi milioni 600 na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kinachoanza kwenye msimu huu. Ameandika mchambuzi wa soka Wilson Oruma akisema ya kwamba mpaka sasa anaweza kumuelewa mtu ambaye anaweza kumuelewa Kibu Denis ni yeye mwenyewe na